Asante ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Idi Mkanza, katibu mtendaji wa jumuiya ya vijana ya JUVICUF, yani CUF Taifa. Sisi jumuiya ya vijana kwanza tunawakaribisheni kwenye ukumbi wetu wa mikutano wa Shabani Hamisi Mlowo. Siku ya leo kama mnavyotambua, siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 8 ni siku ambayo vijana wote ulimwenguni huadhimisha kilele chao kwa kufanya tafakuri, mikutano, makongamano na kujadili hatima ya vijana wa Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Mtakumbuka siku ya vijana duniani ilianzishwa na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1999 na kupitishwa kwa azimio namba 54/120 kuwa tarehe 12 Agosti ya kila mwaka itakuwa ni siku ya vijana ambayo itatumika kama fursa kwa serikali na taasisi nyingine kuweka maangalizo ya changamoto, fursa na masuala mengine ya maendeleo ya vijana ulimwenguni. Katika kuadhimisha siku hii ya vijana duniani, sisi JUVICUF, yani jumuiya ya vijana ya chama cha wananchi CUF, tumeamua kuwaiteni hapa ndugu zangu waandishi wa habari leo tarehe 12 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi kwa dhumuni la kuzungumza nanyi na umma wa vijana wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari. Kabla sijaanza, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutujalia afya njema. Ndugu waandishi wa habari, katika siku ya leo maadhimisho ya siku ya vijana duniani, sisi jumuiya ya vijana JUVICUF tumeona tuweze kuwaita kwa ajili ya kuzungumza na vijana wenzetu wa Tanzania kupitia ninyi waandishi wa habari juu ya changamoto mbalimbali zinazoathiri ustawi na maendeleo ya vijana wa Tanzania pamoja na kutoa msimamo wetu kama JUVICUF. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Namba 1, vikwazo vya ushiriki wa vijana katika masuala ya uongozi na demokrasia. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunafahamu kuwa vijana ni zaidi ya nusu ya nguvu kazi ya taifa. Asilimia 67 ya watu wote Tanzania ni vijana kwa mujibu wa ripoti ya NBS, yani National Bureau for Statistics, kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hivyo ushiriki wa vijana katika nyanja za uongozi na utawala ni muhimu sana ili kuchochea maendeleo binafsi na taifa. JUVICUF tunaamini kunahitajika na kuna hitaji kubwa la kuwajengea maarifa vijana ili kuongeza uelewa wao wa haki za kiraia, kuchochea ushiriki wao katika uongozi na uhuru wa kutoa maoni kuhusu masuala muhimu yanayohusu uendeshaji wa taifa lao pamoja na kuchochea uwajibikaji wa viongozi. Mtafahamu kwamba Rais ametangaza kufufuliwa kwa mchakato wa katiba mpya, maboresho ya sheria ya uchaguzi. Mtafahamu pia mwaka kesho tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, na mwaka kesho kutwa yaani 2025 tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Mtafahamu kwamba Tanzania tumeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa kama ule mkataba wa Afrika wa vijana, yani African Youth Charter, na mkataba wa Maputo na kadhalika. Tokea kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, kundi la vijana limekuwa likiachwa nyuma kwenye nafasi mbalimbali za uongozi na maamuzi kulinganisha na kundi la wanawake, wakati kundi la vijana huchukua jinsia zote, yani ke na me. Hii inatokana na sera pamoja na sheria ambazo sio rafiki kwa vijana kwa kuweza kugombea kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Nitawapa mfano. Umri wa mtu kugombea nafasi ya ubunge ni miaka 21 kwa mujibu wa ibara ya 67(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kifungu cha 36 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, wakati kifungu cha 6C1 b kidogo cha Sheria ya Vyama vya Siasa sura 258 ya mwaka 1992 kinatamka kuwa sifa ya mtu kuweza kugombea au kuwa mwanachama wa chama cha siasa anapaswa awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Ni wazi kuwa kuna ukinzani wa katiba na sheria zetu za Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, katika kutekeleza swala la ushiriki wa vijana kwenye masuala ya uongozi na demokrasia nchini, JUVICUF tunapendekeza kwamba badala ya serikali kupeleka mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi na ile ya vyama vya siasa bungeni, yafanyike kwanza marekebisho ya haraka madogo ya katiba ya mwaka 1977, yani minimum reform, ili kurekebisha vifungu vinavyotaja sifa ya umri wa kugombea udiwani na ubunge uwe miaka 18 badala ya 21 iliyopo kwenye katiba, na umri wa kugombea nafasi ya urais iwe miaka 35 badala ya miaka 40. Umri wa kupiga kura uanzie miaka 15 badala ya miaka 18. Nafahamu tumeridhia mikataba kama nilivyoeleza na sera ya maendeleo ya vijana ya Tanzania 2007 inaeleza kijana miaka yake inaanza 15 mpaka 35. Kwa nini alazimishwe kupiga kura mpaka kuanzia miaka 18?
Tunahitaji wafungwa wapewe haki ya kupiga kura, kuingizwa kifungu cha mgombea binafsi pamoja na kuwekwa kifungu cha asilimia kadhaa kwa vijana kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na wateule wa rais wa Tanzania Bara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar kwenye Baraza la Wawakilishi, ili kuongeza kundi la vijana katika vyombo vya kutunga sheria kama tuonavyo kwenye kundi la wanawake. Kwenye katiba imetaja asilimia 30 lazima kuwe na viti maalumu kwenye kundi la wanawake. Ndugu zangu wanahabari, changamoto ya pili ambayo tumeiona kama JUVICUF kutathmini na kutafakari siku ya leo ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Tunafahamu juhudi zinazochukuliwa na serikali. Ya pili ni ajira. Tunafahamu sisi kama vijana juhudi zinazochukuliwa na serikali pamoja na sekta binafsi, lakini kiwango cha ukosefu wa ajira kwa vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 kimeongezeka hadi kufikia asilimia 13.4, wakati wanawake ikiwa ni asilimia 14.3 ikilinganishwa na idadi ya wanaume asilimia 12.3, ambapo ukosefu wa ajira maeneo ya mjini asilimia 22.3 ukilinganisha na maeneo ya vijijini ambayo ni asilimia 7.1 katika maeneo ya vijijini. Hata hivyo, sekta ya uzalishaji nchini hutoa ajira chini ya 50,000 kwa kila mwaka tu ukilinganisha na uhitaji wa ajira 900,000 kwa vijana wanaoingia katika soko la ajira ya kila mwaka. Sera ya maendeleo ya vijana Tanzania mwaka 2007 inasema, na nukuu, serikali itashirikiana na mashirika binafsi, asasi za kiraia, mashirika ya vijana na jamii ya wafanyabiashara katika kuhamasisha ukuzaji wa utamaduni wa kufanya shughuli za ujasiriamali na kuweka mazingira wezeshi ya kuchochea ukuaji na shughuli za kibiashara kwa vijana. Mwisho wa kunukuu. Pamoja na mwongozo huu wa kisera, wizara inahusika na masuala ya vijana haina mpango wala mkakati wowote wa kupambana na changamoto zinazokwamisha juhudi ya vijana kujiajiri na kupata ajira zenye staha. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Namba 1 ni upatikanaji duni wa huduma ya kifedha na mikopo, ufahamu duni wa masuala ya ujasiriamali na jinsi ya kutumia fursa ya kidijitali pamoja na kupata taarifa ya masoko. Namba 2, utaratibu duni wa mifuko inayohusika na uwekezaji na uwezeshaji wa vijana kiuchumi katika ngazi ya serikali za mitaa hadi serikali kuu, benki pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali. Namba 3 ni elimu duni kwa mifumo rasmi na ule mfumo ambao wa stadi ambao hawapi vijana maarifa ya ujuzi unaotakiwa katika fursa za kazi na kujiajiri zilizopo zama hizi za sayansi na teknolojia, yani karne ya 21. Namba 4, nafasi chache za ajira kwa vijana, upendeleo wa ukada na CCM, rushwa iliyokithiri katika kupata ajira, haswa rushwa ngono kwa vijana wa kike. Namba 5, mazingira magumu ya biashara sio rafiki kwa vijana, mfano sheria ya ushuru wa kodi, TRA, BRELA ambao huleta ugumu wa vijana kuanzisha na kuendeleza biashara zao. Hata hivyo, katika kutazama jicho la tatu kuhusu bomu hili la ukosefu wa ajira, serikali imejaribu kuanzisha programu ya kilimo, yani Block Farm, cha miaka 8 ambayo imezinduliwa mwaka jana inayofahamika kama Jenga Kesho Iliyo Bora, yani Building Better Tomorrow BBT. Lakini vijana 812 tu ndio walionufaika na ufadhili wa serikali katika vituo atamizi vya kilimo katika vijana 20,227 walioomba kupitia tovuti ya Wizara ya Kilimo. Yapo malalamiko mengi yasiyo na shaka kwamba vijana wengi wanufaika wa mradi wa Building Better Tomorrow, yani BBT, ni makada wa CCM. Kwenye hili JUVICUF tunamtaka Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na waziri na naibu wake waziri ambaye alikuwa waziri wa vijana Anthony Mavunde athibitishe hadharani juu ya tuhuma hizi, kwani kila kijana yoyote wa Tanzania anayo haki ya kusaidiwa na kuwezeshwa na serikali. Changamoto ya tatu ni uchumi, ishu ya tatu ni uchumi wa kidigitali. Nataka nilizungumzie hili categorically. Katika mwaka wa fedha 2023 2024 kwenye bajeti ya mwaka wa fedha, serikali imesema itaendelea kusimamia mapinduzi ya kidijitali nchini. Sisi jumuiya ya vijana JUVICUF tunaona serikali bado inaleta mzaha kwa sababu wameshindwa kufungamanisha, yani Wizara ya Kilimo, Wizara ya Elimu na Wizara ya Teknolojia. Mwanzoni ilikuwa moja, sasa hivi Wizara ya Elimu inajitegemea na Wizara ya Teknolojia inajitegemea, kitu ambacho hiyo mfumo ambao tunahitaji mapinduzi ya kidijitali hatuwezi kufikia kama bajeti inavyotengwa kwa kiasi kidogo kwenye Wizara ya Teknolojia. Kwa kwenye mzaha huu Tunaitaka serikali iweze kufikiri. Hata hivyo, bajeti iliyotengwa kufikia hilo lengo haionyeshi udhati wa dhamira ya serikali. Sisi vijana JUVICAF tunaamini tatizo la ajira linaweza kupungua nchini, hasa kwa wahitimu wa vyuo na vyuo vikuu, ikiwa serikali itawekeza kwa dhati katika tehama na teknolojia bunifu. Ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 imeeleza kuwa Watanzania mpaka 2025 watazalisha ajira milioni 8. Hadi kufikia leo 2023 hatujafikia hata ajira 500,000 kutoka sekta binafsi na sekta za umma. Utafiti uliofanywa na taasisi ya ushirikiano wa kidijitali DSO mwaka 2022 umeonyesha kuwa uchumi wa kidijitali utachangia pato la dunia kwa asilimia 30 zaidi ya sasa kwa maana zaidi ya sasa utazalisha ajira zaidi ya takriban milioni 30. Aidha, uchumi wa kidigitali Afrika unatarajiwa kufikia dola bilioni 712 mwaka 2050. Kwa sasa pato la Afrika ni dola trilioni 3.1 ambapo uchumi wa kidigitali ni dola bilioni 200. Kuna uwezekano mkubwa Afrika ikawa kitovu cha uchumi wa kidigitali miaka ijayo na Tanzania ikanufaika kwa kuongeza ajira kwa vijana wake na kukuza pato la taifa kupitia uchumi wa kidigitali. Namba 4 ni haki ya habari na haki ya taarifa kwa vijana. Ndugu zangu waandishi wa habari, tukiwa tunaadhimisha siku ya leo ya vijana duniani, JUVICAF tunapaza sauti kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza matakwa ya katiba na sheria pamoja na mikataba ya kimataifa tulioridhia kama nchi huru kuhusu haki ya kupata taarifa na haki ya kupata habari, ili vijana washiriki vyema katika maendeleo ya ujenzi wa taifa lao wakiwa hawako gizani kama tunavyoona hivi sasa. Taarifa za mambo mbalimbali zinawakosa. Kwa hiyo serikali, tunaiasa serikali na tunaitaka serikali kwa hili iweze kutekeleza mikataba na sheria ambazo tumeridhia na sera ambazo tumeridhia. Tanzania ina sheria na taratibu mbalimbali zinazosimamia upatikanaji na uzalishaji wa matumizi ya taarifa. Baadhi ya sheria hizo ni sheria ya makosa ya mtandao, yani Cyber Crime Act ya mwaka 2015, sheria ya takwimu 2015 na sheria ya huduma za vyombo vya habari ya 2016. Ndugu zangu waandishi wa habari, Jumuiya ya Vijana JUVICAF tunaitaka serikali kuhakikisha wanawezesha upatikanaji wa taarifa kwa vijana, ikiwemo makundi ya vijana walemavu kupitia lugha alama, utumiaji wa maandishi makubwa na maandishi ya nukta nundu. Serikali ifanye marejeo ya sera zinazohusu vijana ili kutambua mahitaji ya vijana hasa katika eneo la kupata taarifa. Namba 5 ni mikopo ya vyuo vikuu. Jumuiya ya vijana kila mwaka hupokea malalamiko ya wanafunzi wa vyuo vikuu wakilalamikia bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa kasoro mbalimbali katika utoaji wa mikopo, ikiwepo kunyimwa na kucheleweshwa mikopo yao. Pamoja na kutambua jitihada ya serikali ya kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka bilioni 464 mwaka 2020 kwenye bajeti ya 2021 2020 2021 hadi kufikia bilioni 654 kwenye bajeti ya 22 23, lakini pia kwa mwaka wa masomo 2023 kwenye bajeti yao 2023 2024 serikali imeongeza bajeti ya mikopo kutoka bilioni 654 kwenda bilioni 731 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Licha ya bajeti kuongezeka, lakini mikopo haina uhalisia kulinganisha na ongezeko la wanafunzi wanaodahiliwa kila mwaka na kupanda kwa gharama za maisha. Sisi Jumuiya ya Vijana JUVICAF bado tunaona dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kumsaidia mtoto maskini kupata mikopo, kwani kiasi kikubwa kinachotolewa wanachotoa bodi ya mikopo na ile program wanaita Samia Scholarship, wengi wanaonufaika ni makada wa CCM, na hii tumedhihirisha mwaka jana baada ya tatizo la mikopo wanafunzi kugoma. Tulisikia tangazo kupitia Twitter. Tawi la UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walitoa tangazo ambalo lilivuja kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba wao ndio wana taarifa kuliko bodi ya mikopo, na walitangaza kwamba serikali imeongeza bilioni 84 na vijana wote wa UVCCM waripoti ofisi za mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kupata mikopo kwa wale waliokosa mikopo. Kwa hiyo tunaona kwenye utoaji wa mikopo kuna upendeleo wa dhahiri na kunaonyesha ukada. Na Samia Scholarship, kwa taarifa ambazo tunazo za uhakika ni kwamba 80% ya wanufaika ambao wanapata 100% ya mkopo kupitia Samia Scholarship Ni makada wa UVCCM. Ndugu zangu wanahabari, sera ya elimu ya mwaka 2014 kifungu cha 3 2 mpaka 6 na nukuu, serikali itagharimia na kuondoa vikwazo vitakavyozuia mwanafunzi kumaliza mzunguko wa elimu, mwisho wa kunukuu. Pamoja na sera kusema hivyo, serikali hiyo hiyo kupitia bodi ya mikopo imeendelea kuongeza vikwazo kila mwaka kwa wanufaika wa mikopo wa elimu ya juu. Namba 6, changamoto namba 6 ni mkwamo wa upatikanaji wa baraza la vijana. Na hili kila nikikutana na nyinyi naliongea kwa sababu mimi ni mshiriki na nilishiriki mchakato wa kwanza mpaka wa mwisho kwenye kupendekeza rasimu ya mswada wa baraza la vijana 2014 mpaka kwenda bungeni kukutana na kamati ya bunge 2015 mpaka mchakato kupita. Kwa hiyo kila nikikutana na nyinyi nilizungumza kwa umuhimu wake. Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha sheria ya kuanzishwa kwa baraza la vijana Tanzania mwaka 2015. Wadau pamoja na azaki za vijana walikusanya maoni, hatimaye wizara ikaandaa rasimu ya kanuni za uendeshaji wa baraza la vijana. Hadi leo tunavyozungumza tarehe 12 mwezi wa 8 2023, hakuna utekelezaji wowote wa mchakato wa kuanzishwa kwa baraza la vijana. Sisi JUVICUF tunajiuliza maswali mengi bila majibu. Moja ya maswali yetu tunayojiuliza ni kwa nini mchakato wa kuanzishwa kwa baraza la vijana umekwama na hofu ni nini? Mtafahamu kwamba Tanzania tumeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa na tumetunga sheria na sera inayoelekeza kuwepo kwa chombo cha vijana kitakachowaunganisha vijana wote wenye vyama na wasio na vyama ili kusemea changamoto zao na kuwa dhana na kuwa dhamana na kusukuma maendeleo ya vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Madai haya yameainishwa katika mambo yafuatayo ambayo nanukuu. Sera ya vijana ya mwaka 1996 sura ya 4 ibara ya 4 1 mpaka 8 ambayo imeeleza na nukuu, kuwa na mtandao wa kupeana na kubadilishana habari kuhusu shughuli za maendeleo ya vijana. Sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007, tamko la sera ya taifa ya maendeleo ya 2007 ambayo inasema na nukuu, serikali itasimamia zoezi la kuundwa kwa baraza la vijana la taifa pamoja na kutengeneza kanuni ya usimamizi wa shughuli hizo, mwisho wa kunukuu. Mkataba wa Afrika wa Vijana ibara 11, The African Youth Charter ibara 11 inasema na nukuu, nchi wanachama watapaswa kuhakikisha ushiriki wa vijana katika bunge na vyombo vingine vya maamuzi ipasavyo kama sheria inavyoeleza, kushiriki kufanya maamuzi kuanzia ngazi ya chini, kitaifa, kikanda na katika ngazi ya kimataifa ya kiutawala, mwisho wa kunukuu. Katika katiba pendekezo ya ibara 54 inaeleza serikali kuanzisha baraza la vijana. Kwenye katiba pendekezwa ilitaja tamko la waziri mkuu na nukuu, akithibitisha hoja ya kuahirisha bunge, waziri mkuu na nukuu alisema, ili kuimarisha dhana ya ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika shughuli za maendeleo, bunge la 10 lilitunga sheria namba 12 ya Baraza la Taifa la Vijana ya mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba sasa kanuni za utekelezaji wa sheria hiyo zimekamilika. Hivyo katika mwaka 2016-17 serikali itaendelea kuratibu na uanzishwaji wa Baraza la Vijana la Taifa na kuhimiza uanzishaji na uimarishaji wa SACCOS za vijana katika halmashauri zote nchini na kuwezesha kupitia mfuko wa taifa wa maendeleo ya vijana na taasisi za kifedha. Mwisho wa kunukuu. Tamko la naibu waziri aliyekuwepo naibu waziri wakati ule Anthony Mavunde, ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde wakati huo kabla hajahamishwa Wizara ya Kilimo kuwa naibu waziri Wizara ya Kilimo, alisema serikali itaanza utekelezaji wa uundwaji wa baraza la vijana kuanzia ngazi ya kata na tayari shilingi bilioni 300 zimeshatengwa. Kumradhi. Mavunde alitoa kauli hiyo siku ya Alhamisi Agosti tarehe 2, 2018. Kumradhi. Tamko la Mama Samia akizindua baraza la vijana Zanzibar alisema na nukuu, baraza la vijana lina tija kubwa kwa maendeleo ya vijana, hivyo kuanzishwa kutaleta muunganiko mzuri kati ya serikali na vijana. Na kauli yake alirejea Mwanza akihutubia vijana na kuonyesha utayari wa serikali kuanzisha baraza la vijana. Nukuu ya sheria ya baraza la vijana The Establishment of the Youth Council, sehemu ya pili, sheria ya uanzishaji wa Baraza la Vijana la Taifa inaeleza na nukuu, kutakuwa na uanzishaji wa Baraza la Vijana la Taifa. Sasa maswali yetu, je, shida ya kusuasua kwa mchakato wa uanzishaji wa Baraza la Vijana pamoja na nukuu zote hizo nilizotaja ni ipi? Maazimio yetu sisi jumuiya ya vijana ni kama ifuatayo. Moja, kuhusu ushiriki wa vijana kwenye uongozi, jumuiya ya vijana JUVICUF tunaishauri serikali ifanye marekebisho madogo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, yani minimum reform kama nilivyosema awali, mapema kabla ya marekebisho yoyote ya sheria ya uchaguzi ambayo yataruhusu vijana wenye umri wa miaka 18 kugombea ubunge na udiwani katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Kila kijana mwenye umri wa miaka 35 ambaye atakuwa tayari kugombea nafasi ya urais aweze kuruhusiwa na sheria na katiba katika minimum reform, yani mabadiliko madogo ya katiba. Badala ya kurekebisha sheria ya uchaguzi, yafanyike kwanza marekebisho madogo ya katiba ya jamhuri ili kuweka vipengele hivyo ndani ya katiba. Namba mbili, serikali ihuishe mchakato wa kuanzisha Baraza la Vijana la Taifa kama jukwaa la msingi la kuibua, kujadili na kutafuta suluhu na changamoto mbalimbali zinazowakumba vijana wa Tanzania. Namba tatu, serikali ifanye marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 ili kuweka kifungu mahususi kinachovielekeza vyama vya siasa kutenga idadi maalumu ya uwakilishi wa vijana katika michakato ya kisiasa na michakato ya kichaguzi. Namba nne, serikali na wadau wachukue hatua za kusimamia miongozo ya utawala bora, kuheshimu haki za binadamu na ujumuishaji wa kundi la vijana kama vichocheo muhimu vya kulinda amani. Namba tano, JUVICUF tunaitaka serikali iandae mazingira wezeshi kwa vijana kuanzisha na kuendesha biashara zao na kujiajiri vijana. Kwanza kupitiwa sheria mahususi upya sheria ya biashara, yani business startup, kutoa misamaha ya kodi kwa biashara zinazoanzishwa na vijana, kuwezesha upatikanaji wa taarifa zinazohusu sheria na kanuni za kuanzisha biashara pamoja na kuanzisha kituo cha pamoja cha biashara, yani one stop center, kwa ajili ya kupata taratibu zote za uanzishaji wa biashara. Namba sita, kuwashirikisha vijana katika kuzitambua na kuzielewa sheria na kanuni za kufanya biashara hususan katika nyanja za ubunifu na masuala ya ajira. Namba saba, kuwawezesha vijana kupata mitaji kwa kuboresha utekelezaji wa mpango wa kutoa 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri kama ilivyotajwa kwenye sheria kwa ajili ya mikopo isiyo na riba kwa vijana. Pia kufanya utaratibu wa kuratibu mifuko yote inayofanya jitihada za kukuza uchumi wa vijana. Namba nane, kuboresha upatikanaji wa mafunzo ya kujiandaa na ajira na kujiajiri kwa vijana. Mafunzo haya yajumuishe pia vijana wanaojishughulisha katika sekta ya kilimo. Mwisho tunawashukuru ndugu zetu waandishi wa habari kwa mwitikio wenu na tunawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya kuhabarisha umma wa Tanzania kwa weledi na viwango vikubwa.
Amezungumza vizuri katibu wetu wa jumuiya ya vijana Bwana Idi Mkanza. Mimi nadhani nitajazia yale machache au kule alikosema kutilia mkazo zaidi. Ambacho naweza nikakisema aliyozungumza ni kwamba amezungumza changamoto ambazo zinakumba sisi vijana katika nyanja ya kisiasa, kiuchumi, kijamii pamoja na kisera au kisheria. Sasa leo zaidi tutazungumza sana sana changamoto. Na kwa kuwa changamoto zimesemwa, nini kifanyike? Kwa ambacho naweza nikakisema ni kwamba nchi yetu kwa namna moja au nyingine imekuwa sio sikivu, hususani katika swala zima la vijana. Tumeona sera ya vijana mwaka 2007, tumeona sheria ya kuanzisha baraza la vijana ipo na imetungwa. Leo hii tunazungumza ni zaidi ya miaka 5. Bajeti inatengwa bungeni kwa ajili ya hao vijana. Imeshafika sasa miaka 9 na nikumbusha. Hakuna utekelezaji. Je, hizi fedha zinazopitishwa na bunge zinakwenda wapi? Hebu tuwe tunahoji hicho kitu. Tunaambiwa tayari mfuko upo kwa ajili ya kuwasaidia vijana na sakosi zao. Hivyo vitu vipo na bajeti inapitishwa kwa ajili ya vijana. Hao vijana wanakutana wapi? Hao ndo hao vijana wa UVCCM. Vyama vingine tunajiuliza na tunaona kwamba sheria iliundwa kwa lengo mahususi.
Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anasema anataka kukutana na vijana. Atakutana na vijana gani kama sio sisi vijana kutoka vyama vyote? Leo hii anakutana na vijana kutoka UVCCM, anasema nimezungumza na vijana. Sio vijana wa Tanzania wale, vijana wa Tanzania ni pamoja na kuhusisha vyama vyote. Bajeti inayopitishwa ni kwa ajili ya vyama vyote, lakini tunaona ni matumizi mabovu ya rasilimali kama sheria imepitishwa na Bunge, kanuni zipo na inapitishwa kwa kusema kwamba vijana wapo na hilo baraza lipo na watu wapo, lakini sisi kama vijana tuna haki ya kuihoji na kusema kwamba serikali inabidi itekeleze kile inachokiahidi. Tukija katika swala lingine ni swala zima la uhuru wa kujieleza. Hapa tunaomba tuwekane sawa. Kwenye swala la uhuru wa kujieleza, serikali yetu imekuja na sheria ngumu, au niseme sheria ambazo zinazuia civic space, ushiriki wa wananchi hususan vijana katika kujieleza. Hapa nitazungumzia sheria ya mitandaoni au cyber crime ya mwaka 2015, utagusa sheria ya takwimu, utagusa sheria ya huduma ya vyombo vya habari pamoja na ile online content regulation iliyopitishwa mwaka 2018 19. Sheria zote hizi zimekuja kwa ajili ya kuwazuia vijana. Lakini tukumbuke baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema itakuwa ni dhambi sana na haikuwa ni nia yangu mimi kuandaa vijana ambao hawawezi kuhoji wala kuuliza. Sasa tunaona hizi sheria zote zimekuja kuwafunga vijana kuhoji au kuuliza matendo au vitu vinavyofanywa na serikali kupitia taasisi zake au watendaji wake. Leo hii katika practice au uzoefu katika utendaji, tunaona waziri mwenye dhamana ya habari anasema wale wote wanaoikosoa serikali tutashughulika nao. Sasa unajiuliza, tuna kizazi gani cha vijana wa kukaa kimya vitu vyote vinavyotokea? Kwa mfano leo hii tunazungumza, amesema katibu vizuri, ile programu ya kilimo ya vijana, bahati nzuri nimeifanyia utafiti, waliopewa zile nafasi ni vijana kutoka Chama cha Mapinduzi UVCCM. Hiyo haina haja ya kukwepesha macho. Nimeifanyia utafiti na nina ushahidi wa kutosha kupitia halmashauri ninayotoka. Hawajachukua vijana kutoka inclusion ya vyama vingine au tasnia nyingine, ni vijana wa chama wameenda kuwajengea uwezo. Sasa kama tutakuwa tunatengeneza vijana wa namna hiyo wenye ukada, tutapata wapi vijana wazalendo kwa leo hii? Na ndio wanajitokeza watu kama hao, wanasema hao ambao wanakosoa tutawashughulikia. Maana yake wao wana vijana wao walioandaa, lakini sio wenye uzalendo na nchi hii. Kwa hiyo tunaitoa rai kwa serikali, hizi sheria zenye ukakasi ambazo tunaona zinazuia vijana kujieleza, serikali ikazifanyie marekebisho, kwa sababu hizi sheria zote zilikuja kutokana na watu kutoa taarifa. Nyie ni mashahidi, hata leo hii tunavyozungumza hapa, watu wanaoshikiliwa kwamba ni wachochezi ni vijana. Nitatoa mfano kwenye swala la sakata la bandari linaloendelea. Wamezungumza maprofesa na wataalamu mbalimbali, lakini wanaofuatiliwa kwa ukaribu na wanaochukuliwa ni vijana. Kwani hakuna wazee waliosema jamani? Hawapo? Wapo kutoka vyama mbalimbali, wengine hawana vyama, lakini wanaofuatiliwa ni vijana, na makosa wanaoambiwa ni kosa la sedition, uchochezi, kupitia sheria ya mitandao ya mwaka 2015 kifungu namba 22 mpaka 24. Kwa vijana ndio wamekuwa wahanga wa hizi sheria. Kwa tunaitaka serikali ichukue hatua kwa kwenda kufuta hizi sheria, kufanya marekebisho. Sheria hizi zinakinzana na ibara ya 18 ya katiba yetu inayosema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni, lakini kupokea na kutoa taarifa sehemu yoyote ndani ya nchi. Ile ibara ya katiba ya 18 haijaweka vikwazo vyovyote. Imesema mtu yoyote ana uhuru wa kutoa taarifa. Sasa leo hii hata ninyi waandishi wa habari, bahati nzuri mlioko hapa wengi ni vijana. Tunakaa hapa tunazungumza masuala yetu vijana kwamba serikali ichukue hatua dhidi ya baraza la vijana, sheria kandamizi dhidi ya vijana kujieleza. Mwisho wa siku waandishi wanaitwa na kuambiwa hiyo taarifa itoe mtandao. Wanaenda kuhojiwa na mamlaka kupitia ofisi za MRCO, kupitia TCRA. Sasa tunatengeneza taifa la namna gani kama vijana tunashindwa kuzungumza? Na Mwalimu Nyerere alijutia hilo kusema kwamba sio dhamira yake au nia yake ilikuwa kuandaa vijana ambao hawawezi kuuliza, wa kuitikia kila kitu. Jambo lingine ambalo naweza nikalisema ni kuhusiana na swala zima la kuuishwa kwa mchakato wa katiba kupitia vyama vya siasa. Ushiriki wa vijana bado hatuuoni. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba serikali ifanye huo mchakato kwa uwazi. Na cha kushangaza kabisa, hili zoezi linaratibiwa na msajili wa vyama vya siasa.
Sio afya kabisa kwa demokrasia yetu. Kama vijana tuna haki ya kusema hivyo. Msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa vyama vya siasa. Lakini mlezi huyo huyo kuna vyama ambavyo vinapewa upendeleo kuliko vingine. Sasa mzazi gani ambaye mtoto fulani anamnunulia nguo mwingine anamwacha uchi? Kwa msajili wa vyama vya siasa kupitia jukwaa lake, ofisi yake, ana jukumu kubwa la kuwashirikisha vijana katika mchakato huu wa katiba mpya. Sio ofisi yake ratibu. Leo hii tuna vyuo vikuu vingi sana. Kwa nini vijana kwenye vyuo vikuu pasipo kuzingatia idadi ya vyama au itikadi zao za vyama wakapewa kuanzishwa huo mchakato wa katiba, wakapewa ule ushirikishwaji kama ilivyopita tume ya Jaji Warioba, ilipita vyuo vikuu, watu wakatoa maoni sehemu zote. Sasa leo hii mchakato unafanyika sehemu moja, afu sisi tunaletewa tu kwamba ofisi ya msajili na ratibu, lakini mwisho wa siku kama ina ratibu, maana shughuli zote zinafanyika chini ya huo mwamvuli. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuitake serikali au tunatoa rai kwa serikali kuuisha mchakato wa katiba mpya kwa nia njema. Manake tunaamini hata umeuishwa kurudishwa kwamba katiba mpya inaanza, lakini sio kwa nia njema. Haishirikishi vizuri au ushirikishi wa kutosha kupitia vijana. Kwa hiyo ikiwa leo ni siku ya vijana, niseme watu wengi wamekuwa wakikimbilia kuwataki vijana. Tumemsikiliza juzi makamu wa rais anasema vijana, ukija kwenye swala zima la changamoto ya vijana kiuchumi, vijana wana leo hii wanapigania kutoka kiuchumi, na ndio maana hata waandishi wengi mmeanzisha online TV kwa ajili ya kujikwamua kutoka kwenye umaskini kama kijana. Hapo hapo serikali imeweka utitiri wa kodi. Hapo hapo serikali inakuja na kusema kwamba huyu mtu taarifa hii usitoe, hii iache. Kwa nini hatutaki kutoa taarifa kwa kupitia, yani taarifa kwa kuwekewa mikomo? Sheria ipo wazi, katiba inatulinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali kupitia watendaji wake, vijana wana uhuru wa kujieleza, lakini vijana pale wanavyojikwamua kiuchumi tuache. Makamu wa rais anasema vijana leo hii wanatamaa na fedha. Sasa hiyo kauli kwa sisi vijana tunaipokeje? Manake vijana wananyimwa fursa kutokana na nadharia kwamba vijana wanatamaa. Leo hii vijana wengi wanakosa fursa kwa kuambiwa kwamba vijana wanatamaa. Kwa hiyo tuitake tu serikali iweze kutimiza matakwa yake kupitia bajeti wanazopitisha, sheria wanazozipitisha. Tumeona ni sheria pia ambazo zipo sheria zenye ukakasi. Serikali ichukue hatua dhidi ya hizi sheria. Lakini vijana tupewe fursa na nafasi za kujieleza. Hakuna kitu cha muhimu kama nafasi ya kujieleza. Sasa leo hii nchi yetu tunaona nafasi ya kujieleza imetungiwa masheria kama manne. Yamekuja 2015, 16 mpaka hapa 19. Mjiulize kwa nini kipindi hicho, mnajua awamu iliyokuwepo hapo katikati. Sasa tunaona na awamu hii tunaelekea huko huko tena. Hizi sheria zinatubana, lakini mbali na sheria, watendaji au watendaji kupitia wizara na vyombo vingine wamekuwa mstari wa mbele kutoa matamko ya kuwazuia watu ufikiri wa mawazo. Kwa mimi niseme ni hayo tu kwamba ni siku yetu vijana, tupate nafasi ya kuzungumza changamoto zinazotukabili, lakini pale serikali inavyotenda tofauti lazima tuseme. Mwaka wa 9 sheria imeanzisha baraza la vijana, na inasema serikali kupitia baraza la vijana itawasaidia vijana kupata fursa kupitia asasi mashirika binafsi, asasi za kiraia na kadhalika. Leo hii serikali inafanya hilo jukumu. Tuna changamoto kubwa ya ajira na sheria ilishapitishwa kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanajengewa fursa. Lakini fursa zinazotoka leo hii kama hizo za kilimo na kadhalika zinabeba vijana, lakini wa mrengo wa uchama. Hatutatengeneza wazalendo ndani ya nchi tukienda hivyo. Kwa ni rai yangu kwamba serikali inaposema vijana, tunapozungumzia vijana ni UVCAF, UVCCM, ACT na vyama vingine vyote. Tusikae tukasema vijana. Leo hii rais anasema vijana, tunazungumzia UVCCM. UVCAF ina vijana imara. Chadema ina vijana imara ambao wakikaa kwa pamoja hawa vijana unasema hili ni jukwaa la vijana, ninazungumza na vijana. Sasa serikali inaona aibu hata kukutana na vijana kwa sababu gani? Kuna vitu imeshazungumza imeshindwa kutekeleza. Kwa hiyo na sisi kama vijana hatutaishia hapa. Tutafuatilia kuona kwamba namna gani ile sheria inafanya kazi, ikiwa hata kama ni kwenda mahakamani kupata tafsiri ya kwamba namna gani sheria inaweza ikatumika vijana wakapata fursa. Kama wamesema kutaanzishwa SACCOS za vijana kupitia halmashauri, kwa nini vijana wasipate fedha? Basi mimi niseme ni hayo machache tu niliyokuwa nayo ya kusema. Kama kuna mengine watajazia.